Maturama.
Hey, hey.
Ah, uko aje ndugu yangu?
Niko salama sana.
Unacheka nini? Umefurahia sana mola mwa.
Inaitwa France.
Uranza.
France.
Hii Ufaransa moja yenye ilikuwa inacheza na Denmark.
Ai! Kuna kijana pale anaitwa nani? Mbappe.
Babu, huyu na kweli hey, huyu kijana alifanya vitu bwana.
Kuna mwingine anaitwa Ndembele. Eh,
Kijana huyu kijana anakimbia unaweza fanya ni kikipuchoka.
jamani nifurahisha, nilifurahi sana.
Hiyo game ingawaje hiyo game ilikuwa ngumu, hiyo game ilikuwa ngumu sana.
Hmm? Walikuwa wanacheza na timu gani?
Tu ulikuwa walikuwa anacheza na Denmark.
Mm.
Sasa Dembele alikuwa anakuja nayo mbele mbele mbele, akifika hapo anarudi na mpira. Ana
Iko na mchezaji mwingine anaitwa Giroud
Giroud. Unaangalia hizi. Alikuwa anaitwa Giroud.
Mwana.
Giroud huyu mrefu wa nywele msungu hivi. Eh, anaitwa Mfaransa.
Yeah. Hata wacha nikuibie siri.
Ipa.
Unajua tulisoma na huyu jamaa anaitwa Mbappe.
Ah, sasa hapa Maturama.
It is finished.
Maturama umeanza kunitanganya.
Mama wa shamba amenikasirisha sana. Inafaa nimlipe pesa ya shamba.
Nikiwa mdogo ulikuwa?
Najua sikukuwa lakini unajua hii game kwanza kitu moja ilikuwa inanishangaza.
Mm?
Huyu golikipa.
Mm.
Eh? Golikipa walikuwa anapiga mpira, anaruka hivi anataka kukamata inatoka nje. Ulikuwa unaona hiyo kitu? Eh? Unajua alifanya jana niliruka kwa kiti. Hey, niliruka kwa kiti kitoko nipasue TV.
Eh? Hii TV ya juzi.
Hapana, ni sajusi kweli, lakini nilichukuanga kwa loni mshwari.
Eh. Eh.
Hey! Walinipea ya loni mshwari. Eh.
Kweli kaka. Makoroboi.
Na niulize huyu ni nani anakuja ana control ni kama mikono ni kama ako kwa kwaya.
Eh. Mwa hizi nyaka ati nikae na
Ha? Nani huyu bwana Maturama ukaini hapa?
Muulize, muulize. Muulize.
So ambia watu mimi ni bibi yako, kwani unaogopanga?
You are a bad guy.
Kwambia watu mimi ni bibi yako nini shida?
Think about your life. You are a failure.
Shida gani?
You are a failure. You can never make it.
Nini ya?
Maturama si umwambie ni nini anataka wanaume wakikaa mahali anakuja na kelele anasema ni
Wewe ndio uko na yeye.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
pipi yako. Eh?
Kuna mpira jana kweli?
Ay, mpira tu hata tumekuwa tukiongelea saa hii.
Eh, ni kitu tumekuwa.
Mliona Ufaransa? Ilikuwa big game, ilikuwa ingine. Oh, imagine Mbappe.
Eh?
Mbappe anacheza namba 2.
Are you playing?
Sasa huyu ni nani huyu sasa?
Baba anacheza namba 2 kweli hapo Maturama.
Basi inafaa
Pipi yako anachoma.
World Cup inafaa namba 7 ni goalkeeper.
Jesus!
Alafu sinaongea na nyinyi. Alafu namba referee ni anafanya kwa mpira na ni mtu kuokota sadaka kanisani.
Sasa
Refari ndiye ana control mpira kwa uwanja.
huyo ndo controller kama steering. Wale watu wakicheza kwa kiwanja wasitoke nje ya kiwanja, wakuwe katikati ya kiwanja.
Unajua remote?
Huyu bibi yako ajui mpira. Eh?
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza.
Hakusoma.
Ngoja, ngoja. Uko na miaka ngapi? Wewe ni bwana yangu. Uko na miaka ngapi?
Ah, miaka tena iko kwa mpira.
Ngoja. Uko na 65, mimi niko na 200, nimekushinda.
Miaka hakuna kwa mpira.
Nyamaza.
Miaka 200.
Uko na miaka ngapi?
Miaka nayo kweli uko nayo mingi, sikatai. Lakini hapa kwa mpira kidogo tumetanganyana.
Sasa nikieleza kwamba mpira mimi ndio najua zaidi.
Hakuna kitu unajua sasa ni nini huyu anatuambia nini Maturama?
Huyu amekuja kuniaibisha.
Maturama hii ni nini?
Ah.
Eh? Eh? Huyu kumbe hata hakukuwa anajua mpira.
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Referee ni mtu kuokota sadaka kanisani. Hiyo mjue hivyo. Namba 7 kwa World Cup ni goalkeeper. Eh?
Namba 7 ni winga, refari ni remote, kama remote ana control.
Huyu hata
Wiga ni nini? Wiga ni kuna mtu.
winga ni ule mtu wa kupita kando, kando ya kiwanja eh.
Unajua mabawa, unajua mabawa.
Hmm?
Hii ndio winga, yani
Winga ile ya kupuruka hivi.
Sasa kama bao ni winga, inachezaje mpira?
Winga.
Ai, nike nanyi kwani gai.
hapa ama nini?
Ona, ona.
Unajua hata hakuna haja, hata hakuna haja. Maturama twende hiyo huku kupipi kwako ni hasara tu.
Ngojeni.
Eh?
Ngojeni kidogo. Kaina kidogo nakuja dakika moja sawa? Surprise nakuja. Nakuja kidogo nipe dakika moja.
Bibi yako kwani hata hana heshima ya watu.
Nililetewa.
Kwani tabia watu kama watoto. Mtu mkubwa na hata hana akili. Ati wa farasi wingi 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 ni nini? Kubavu, utanitambua nyinyi leo.
Lakini saa zingine Maturama ukitafuta bibi usitafutange pia drama na we mwenyewe unaitwa Maturama.
Ah. Ah.
Eh, sasa ona bibi
Kubavu, utatajua hizo.
Ai.
Tunashinda tumekimbia hivi mwanamke anatubaki. Eh?
Ni nini mbaya bwana? Unanisumbua kila siku ni nini?
Hapana bwana.
Utaki nikae na wenzangu?
Eh? Kwani wewe umekaliwa na mwanamke?
Uni
Hapana bwana.
Kumkalia namna gani?
Eh? Wewe utashinda umemwaya, ongea na bibi yako. Mimi nimechoka kukimbia.
mimi hautanisumbua mimi.
Mnaninyorosha viboko. Hai hapana.
Hii ndaenda hospitali huyo, hospitali wapi huko?
Tunaenda koti.
Koti.
Hakuna mimi nitakusikia ponde, hakuna hacha mwanamke ashinda amekupata. Tunaenda koti. Wewe unashinda
Mnaenda koti.
Ah.
unatuchapa hapa hivi.
Kama mumeamua kwenda koti ni
Hai.
Oh,
mzuri.
Koti tunaenda.
koti.
Wewe unashinda unatupata hapa, tumekimbia hapa, tumechoka bwana.
Ni mzuri sana.
Naona niko na paka nimechoka.
Ni mzuri kwenda kotini, ni mzuri kulistaki.
Eh.
Wewe unatuambia nini?
Ndikumutandika na mutandikaga. Lakini ndio mnisitaki.
Unanitandikanga kila siku.
Unanyorosha pauna yako kila siku.
Amwezi nisitaki bure. Lazima nimuoneshe kitu.
Eh?
Ndio muende. Nakusumbua nini umeenda wapi mahali kama hapa?
Eh?
Ah.
Kuja kusimama.
Oda.
Kwa majina naitwa nani?
Kwa majina ni Maduramu. Hiyo ingine tuachie kitambulisho yangu.
Chukua hii Bible na uinue juu.
Ni sawa.
Utarudia maneno nitasema.
Haya.
Mimi Madram
Mimi Maduramu naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema
maneno nitakayosema
mbele ya koti hii
mbele ya koti hii ni ukweli na ukweli mtupu.
ni ukweli na ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Mwenzako Bible.
Asante, asante.
Kijana, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Koroboi, hizo zingine siko kwa IT.
Haya, inua Biblia juu na urudie maneno nitakayosema nyuma yangu.
Asante.
Mimi Koroboi
Mimi Koroboi ya hapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema
maneno nitakayosema
mbele ya koti hii ni ukweli na ukweli mtupu.
mbele ya koti hii ni ukweli mtupu, ukweli mtupu.
Ee Mungu nisaidie.
Oh Mungu nisaidie. Asante, asante.
Mshtakiwa mnamo tarehe 27 saa 8 unashtakiwa kwa kuwachapa wenzako na kuwaumiza kwa sababu ya mpira. Unakubali ama unazidi kukataa?
Mimi nakataa hiyo.
Mshtaka wa kwanza, unaweza kutueleza kwa ufupi nini kilitokea?
Mimi kwa vile nimesema siwezi sema uongo, huyu ni bibi yangu.
Sema ukweli. Eh.
Na vile wanasemanga early bird catches worm. Nililetewa na bibi na rafiki yangu huyu bibi kwa sababu miaka ilikuwa inapita.
Eh.
Sasa mimi kusema ukweli nimeishi kwa vificho na
Think about your life.
Vipiko, vipiko.
You are a failure.
vipiko kila siku.
You are a failure.
Ndio nilipigia ndugu yangu hapa Koroboi aje Nairobi.
Endelea.
Akuja nisaidie kwa mambo ya mpira, kubeti beti nini, unanielewa?
Naelewa.
Sasa pale tulikuwa tumekaa mahali tumetulia tunaongea mambo yetu ya mpira mpira mpira. Huyu mama ambaye ni bibi yangu anasema hivyo. Akakuja kutusumbua.
Kutunyorosha. Na kierere.
Baada ya hapo akaenda akakuja na kiboko. Mimi nakwambia tumenyoroshwa pale na huyu mama. Usimuona amezeeka amepinda.
Oko.
Nimenyoroshwa mpaka hapa hii fallopian tube.
Oko.
Fallopian tube za huku zote hata sikuli.
Esophagus.
Siendi choo. Hose pipe za huku zote zimeungua.
Imefunjwa. Asitoi maji.
Mimi nalalia pombe.
Haya.
Mkubwa, munibadilishie bibi.
Mshtaka wa pili, una yapi ya kusema?
Ndio. Sasa mimi kwa majina naitwa Koroboi venye nimesema, na nimesema nitasema ukweli mtupu. Sasa mimi nakuanga mchanganuzi wa polo. Polo. So mimi nilikuwa na ndugu yangu Maturama tukichanganua polo ya Faransa na Denmark. Sasa huyu pipi na anasema ni pipi yake, alikuja akaingilia kwa polo, akasema golikipa anashikanga polo kwa mbele namba 11. Si ni hivyo alisema? So tulikuwa tunafanya hivyo kujaribu kumkataza, akanyorosha sisi viboko ya mgongo, alituumiza hata mimi fallopian tube, esophagus zote zimevunjika, sina zote, hakuna hata moja, hata wewe mwenyewe uliona zilivunjika zote. So walitufunja sana hata kitoko, wafunje kila kitu, lakini Mungu alitusaidia. So ndio huyu hapa bibi mwenyewe alitufanyia hiyo makosa, my lord.
My lord, ni hivyo mambo ilikuwa.
Mshtakiwa,
Ndio.
una swali yoyote kwa washtaka?
Swali niko nayo
Uliza.
ni mzuri sana. Nikauliza Koroboi ya kwamba umetoka nyumbani jana na umekuja kwangu, kweli ndio ama uongo?
Yo.
Nikaeleza mahakama ya kwamba sijawahi kupiga na kukuvunja kwa sababu umekuja jana. Na kwa danganya kweli?
Kweli mtupu hapo utakuwa umetanganya. Tu ulinifunja esophagus.
Niko na swali lingine mheshimiwa.
Waulize.
Au bwana yangu. Nikieleza ya kwamba wewe ni mdogo kunishinda, na kwa danganya?
Audanganya, hata wewe ni mkubwa sana.
Ndio, napenda hivyo. Swali ya pili. Nikieleza ya kwamba unakaa kwangu, nakuwa nadanganya?
Si wewe ndio ulinileta huko.
Napenda hivyo. Kuja vizuri sana. Kila kitu nimeshinda, umeona na shida kesi. Twende swali lingine. Nikikutandika nikionyesha ya kwamba nakutoa makosa, iko shida?
Sasa unipige kama mtoto, unataka kunivunja?
Mbele ya marafiki hata mimi hauniogopi.
Wewe, mtoto mnyamani wewe, nyamaza.
Hauniogopi. Hapana wewe.
Naongea na bwana yangu. Nikieleza mahakama ya kwamba nakuuliza kama mtoto ni uongo.
Sina kulanga mwenyewe, unanilishanga wapi? Sina kulanga chakula mwenyewe.
Ameshindwa na maswali yangu, sina swali lingine mheshimiwa.
Mshtakiwa, koti imekupata na hatia ya kuwavunja wenzako na imeamua kukufunga kifungo cha nje kwa sababu unaonekana kuwa hatari kwa usalama wa binadamu.
Niliwaambia hakuna kitu mtafanya, hakuna mahali naenda. Hata ameamua mwenyewe.
Achama.
Tulia, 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 mambo bado. Na kuanzia leo tutakuwa na kujia viboko 50 kila siku. Hiyo ni kama dozi yako, na tumefunga.
It is finished.
Jambo wa Kenya wenzangu, kwa majina naitwa Koroboi, aka Mwana Mwasenge, aka mtu mfupi. Kama bado huja subscribe, mbona unafanya hivyo Mulamwah? Mbona unafanya hivyo? Subscribe. Enda pale kwa simu yako, subscribe bwana. Unafanya nini wewe? Uko na simu yako.